Ni mwendelezo wa ziara ya kikazi ya ujumbe kutoka Jeshi la Kujenga Taifa nchini Namibia ukiongozwa na Kamishna wa Jeshi la Kujenga Taifa nchini humo Daktari Felix Masukubuli, ambao hii leo ujumbe huo umetembelea kikosi cha Mbweni JKT kilichopo mkoani Dar es Salaam na kujionea miradi mbalimbali inayotekelezwa na kikosi hicho ikiwemo kiwanda cha matofali, jiko la kuoka mikate pamoja na bustani ya wanyama pori walio wapole.
Today we are here. I was wondering whether this is a facility for the National Service, and I was advised it's a facility for National Service.
Leo tuko hapa, nilikuwa najiuliza kama hili ni Jeshi la Kujenga Taifa, na nimethibitisha ni Jeshi la Kujenga Taifa ambalo pia lina eneo la bustani ya wanyamapori Zoo Park.
They also have a zoo park. In as much as this facility is not training, it is a facility that is used for exposure purposes, if I may call it administrative.
Kwa ukubwa wake pia hutoa fursa za kiutawala.
All these youth that goes through various training, some of them come here, they are exposed to specialized skills.
Yote haya yanaenda kwenye mafunzo tofauti tofauti. Baadhi yao huja hapa na kujifunza taaluma zao.
You saw the brickmaking done by the trainees themselves.
Tumejionea utengenezaji wa matofali ambao umefanywa na vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa wenyewe.
And this really is a culture of accepting that while I'm in the service for 2 years, I went to the bakery, the people are involved, the passion they have.
Na cha kuvutia zaidi, wanaojiunga wakiwa na stashahada zao hupelekwa maeneo husika kulingana na taaluma zao.
We even requested to test the bread, and I have the bread. We are going to enjoy it.
Kama vile tumefika kwenye kiwanda cha mikate, tumekuta vijana wanajihusisha na uzalishaji wa mikate.
The pharmacy, you get that in military hospitals, of course, and then we ended up at the zoo park, a replica of a national park.
Nimeona pia duka la madawa mlilonalo hapa. Mara nyingi maduka haya hupatikana kwenye hospitali kubwa za jeshi, lakini hapa lipo lililokamilika na linasimamiwa na vijana waliohitimu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa.
I saw there even had capacity to take buffaloes, besides just the eland and the zebras. It's really very good. In Namibia, we have the zebra, not zebra, be writing a report that goes to the authorities with strong recommendation in terms of what we've learned.
Lakini kuingia kwetu kwenye haya mahusiano ya ushirikiano, kuna baadhi ya taaluma tutazibeba na kuzipeleka nchini kwetu Namibia kuzifanyia kazi, na kutoka hapa tutaandika ripoti ambayo itaenda kwenye vyombo husika na mapendekezo yenye nguvu kwa kile tulichojifunza hapa.
It's a military running the national service, and because of that, the discipline, the culture, it's really embedded, and the people are patriotic throughout. And these are some of the observations we've made. National Service.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Kanali Festus Mangwela anasema.
Lakini lengo kuu la mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kama ilivyoelezwa hapo awali ni kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa waadilifu, wanakuwa wazalendo na kuwa tayari kuitumikia nchi yao na kuifia nchi yao. Lakini pia kujishughulisha na shughuli za kilimo na shughuli mbalimbali za uzalishaji mali, lakini pia kupata mafunzo ya ufundi stadi ili wakitoka hapa waweze kwenda kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo ziara hii tunaifurahia sana na tunasema kwamba ni bahati ya pekee kwa Namibia kuamua kuchukua uamuzi wa kuitembelea Tanzania, na hii inaendelezwa na mahusiano ambayo yamekuwepo toka enzi hizo, na wameonyeshwa kufurahishwa sana na ziara hii na wameeleza kwamba wako tayari sasa kwenda nchini kwao kuandika ripoti ambayo watawakilisha katika ngazi za juu na hatimaye kuhakikisha kwamba tunaendeleza mahusiano ikiwemo pia kusaini makubaliano ya kisheria au memorandum of understanding kuweza kuangalia jinsi ya kuendeleza mahusiano yetu. Na tumeeleza kwamba huu sio kwamba ndio mwisho wa ziara yao, bali itakuwa ni mwanzo na mwendelezo wa ziara zao mbalimbali ambazo zitahakikisha kwamba Jeshi la Kujenga Taifa la Tanzania na Jeshi la Kujenga Taifa la Namibia wanaendeleza mahusiano kwa faida ya sasa na vizazi vijavyo kwa vijana wetu walioko katika nchi zote mbili za Namibia na Tanzania.